Wakati unamlea mtoto wako, hakikisha kwamba unakuwa ni kudwa, kigezo kilichokuwa kizuri katika malezi. Taamur auladak, unawaamrisha watoto wako kwenda kuswali, lakini wewe umekaa unabadilisha kanawati, unatoka TV ile unakwenda TV nyingine, unakwenda TV ile unakwenda TV nyingine, kisha unawaambia watoto nendeni msikitini mkaswali. Hivi wale watoto kweli wataathirika na wewe? Na ndio maana mmoja wa wanaochuoni, mmoja wa viongozi aliwapeleka watoto wake kwa mmoja wa wanaochuoni. Wakati amewashika wale watoto, wameenda nao kwa yule mwanachuoni, kijana wake mdogo, kenda naye mpaka kwa yule mwalimu. Alipofika naye, yule ni kiongozi, amemchukua mwanaye, ameenda naye mpaka kwa mwalimu ampate kwenda kumfundisha. Angalia yule kiongozi maneno alimwambia yule mwalimu, amwambia liyakun awwalu islahika liwaladi islahaka linafsik, kabla hujanirekebishia mtoto wangu wewe mwalimu, anza kwanza kujirekebisha nafsi yako, uwe kudwa, uwe kigezo kizuri. Kwa nini anamwambia maneno yale? Fa inna uyunahum maqudatun bihim, kwa sababu macho ya watoto yanakuwa yanamwangalia yule mzazi au mwalimu anafanya nini. Falhasan, lililokuwa zuri ma faaltahu, ni lile ambalo kwamba utalifanya wewe mzazi na mtoto atalifanya, ataliona ni zuri. Walqabihu ma taraktahu, na baya ni lile ambalo kwamba wewe umeliacha. Ukiliona jambo zuri umelifanya, mtoto naye atakufuata atalifanya, na jambo baya lile ambalo kwamba utaachana nalo, na mtoto pia ataachana nalo.